Usijizuie kufanya chochote mbele za Mungu. Usijizuie kufanya chochote mbele za Mungu. Ukiweza kulala, lala. Ukiweza kusujudu, sujudu. Ukiweza kufanya kitu chochote mbele za Mungu, fanya. Siku moja Mariamu akawaambia watu kwenye harusi ya Kana ya kwamba chochote atakachowaambia fanyeni. Asubuhi ya leo na mchana wa leo tuko kwenye harusi na bwana harusi yupo katikati yetu. Ninachojua amekwambia jambo na lile alilolikwambia fanya. Akikwambia sujudu, sujudu. Akikwambia lala kifudifudi, lala kifudifudi. Akikwambia omba lolote kwangu utatendewa, omba. Siku moja alikutana na Suleimani. Suleimani akiwa katika maombi akamuuliza Suleimani, unataka nikufanyie nini? Omba chochote unachotaka nami nitakutendea. Suleimani katika uwepo akamwambia, naomba unipatie hekima ili nijue jinsi ya kuingia na kutoka. Kuna majira Mungu anauliza swali, unataka nikutendee nini? Na majira haya naisikia sauti ya Mungu inaniambia, waambie watoto wangu waseme kile wanachotamani niwatendee, niko tayari kuwatendea. Chochote kile unachotamani kuona Mungu anakufanyia, mwambie yuko hapa. Kuna majira wengine wanapoteza kitu katika ulimwengu wa roho. Wengine wakati Mungu anashuka, wao wamezoea kuwekewa mikono, wamezoea kuitwa mbele, lakini sivyo ilivyo leo. Leo Mungu ameshuka katikati yetu, anasema fanya chochote nami ni tayari kukutendea. Kwa unaweza ukalala kifudifudi huku unamwomba, unaweza ukapiga magoti huku unamwomba, unaweza ukalala chali huku unamwomba, unaweza ukagalagala huku unamwomba, unaweza ukadondosha machozi yako huku unamwomba. Wakati waimbaji wanaimba, nimesikia uwepo wa Mungu kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida. Nikasikia macho yangu yanatoa machozi, nikasikia sauti nyingine inaniambia ibada yako imefika kwenye kiti cha enzi. Nami nikasema natamani kufanya ibada mbele za Mungu ile ambayo inaweza kufika kwenye kiti cha enzi. Kama nitafanya ibada ambayo Mungu hakuisikia, basi kuabudu kwangu bure, lakini kama Mungu atanisikiliza, hivyo ndivyo ninavyotamani kufanya mbele zake. Na leo Bwana amenisikia, nimedondosha machozi, Bwana akaniambia ibada imefika. Oh Jehova, asante kwa kutupa nafasi ya kukuabudu siku ya leo matakatifu, kwa sababu ya kiambaza kilichotuzinga na wewe. Lakini leo tunaitamka damu ya Kalvari, ile damu ya Golgotha iliyomwagika Bwana. Wakati damu inamwagika ilikiangusha kile kiambaza. Na leo tunafika patakatifu patakatifu kwa njia ya imani. Leo tunafika patakatifu patakatifu kwa njia ya imani. Fanya chochote, neno kwa lugha. Ukiweza kuongea kwa lugha ya mama yako, ongea kwa lugha ya mama yako. Ukiweza kuongea kwa Kiingereza, ongea kwa Kiingereza. Ukiweza kunena lugha za malaika, nena lugha za malaika, maana mtakatifu yuko katikati yetu. Hiyo damu ya Kalvari naiona. Namna gani nikutukuze Mfalme, namna gani niyataje maneno yako, namna gani niyataje majina yako. Uliitwa Elohimu, uliitwa Jehova Jabosi, uliitwa Jehova Nisi, uliitwa Adonai mfalme wa amani, uliitwa Jehova na matendo yako Mungu. Tunasema asante Bwana. Ramamamamamama ramamamna bonda liando orosika remekaramaliando. Ukibaki umeshangaa ni juu yako, ukibaki unatazama ni juu yako, lakini Bwana anasema tazama, ni mlangoni ninabisha hodi, mtu akifungua nitaingia ndani yake. Ni zaidi ya kuingia ndani yako, atakuleta na wewe, anakupa kicheko mahali ambapo kicheko kimepotea, anakupa furaha mahali ambapo furaha imepotea, anakupa amani wa uchumi mahali ambapo uchumi umepotea. Sema lolote mchana wa leo, sema lolote mchana wa leo. Naliona wingu la Yawe, naliona wingu la Mtakatifu na namonda naliayorabasika remekarabosheterebebekulu.
Kerebekota liandorobobo siribikurabolyandorobobo, ile damu ya Kalvari, ile damu ya Goligota, ile damu ya Kalvari inatiririka, damu inatiririka kwenye mbavu zake naiona, inatiririka kwenye mikono yake naiona, inatiririka kwenye kichwa chake naiona, inatiririka kwenye miguu yake. Hiyo damu ya Kalvari inatiririka, naiona damu inatiririka, na hiyo damu inazungumza, naiona inazungumza hiyo damu ya Baba, na hiyo damu inatiririka. Ile vazi lako ulilovaa kwenye mwili wako, mwili mzima, tafakari mwili wa Yesu vile ambavyo alichubuliwa mwanaume. Tafakari mwili wa Yesu vile ambavyo ndoano zilichukua nyama zake. Anza kuona mwili wako vile ambavyo umevaa. Ndivyo ulivyokuwa mwili wa babangu, ndivyo ulivyokuwa mwili wa Bwana wangu, ndivyo ulivyokuwa mwili wa Yesu. Alimwaga damu mwanaume, alimwaga damu mtakatifu wa Israeli. Ili mimi na wewe leo tuko hivi. Akasema tumtume nani? Malaika Jibrili alinyamaza, lakini Mikaeli pia alinyamaza, wale maserafi walinyamaza, wale wazee wenye uhai walinyamaza. Kikao kimekaa, watu wote, wataalamu wanasema ulipita ukimya, watu wote wamenyamaza, lakini Yesu alisema kwenye ule ukimya, nitume mimi Dadio, nitume mimi nitakwenda, nitume mimi nitakwenda. Wakati Yesu anasema nitume mimi, alijua ya kwamba kuna amani, alijua ya kwamba yako mapigo, alijua ya kwamba kuna amani, lakini alikuja kujeruhiwa ili atangaze amani ya kanisa. Alikuja kujeruhiwa mwanaume ili atangaze amani ya Kalvari, ili atangaze amani ya ndoa yako, ili atangaze amani ya uchumi wako, ili atangaze amani ya biashara yako. Pale Kalvari alimwaga damu mwanaume. I worship. Malaika walioko zamu huwa wanashindwa wafanye kitu gani. Hata wale ambao hawajatengwa kuja zamu na huwa wanatamani kuhudhuria ibada za namna hii, maana pametibuliwa, pametibuliwa paeleweki, pametibuliwa paeleweki. Wako watu wanaponywa majira haya, wako watu wanaponywa majira haya, wako watu mnaponywa vidonda vyenu, wako watu mnarudishiwa matumaini, wako watu mnarudishiwa kicheko. Hey, Jehova uhimidiwe.
Peke yako udumu wa kuaminiwa, peke yako Mfalme udumu wa kuaminiwa, udumu wa kuaminiwa. Peke yako Bwana udumu wa kuaminiwa. Siku ya leo, hata kama una mtoto wako mbebe tu, wakati unambeba unamfunga kabisa kwenye mgongo wako. Nataka mtu yeyote asifanye kitu chochote, lakini sisi sote tutanyamaza kimya mbele za Mungu. Tutanyamaza. Ogopa sana, nashindwa, naogopa. Yaani Mungu huyu mimi simzoei. Kuna majira Mungu anakuja kwa namna ya ajabu. Nimetumika ni zaidi ya mwaka wa 20 kwenda 25 nikiwa katika madhabahu, lakini hakuna siku niliwahi kuzoea uwepo wa Mungu. Kila siku naona ni mpya. Hakuna siku niliwahi kumzoea Mungu. Hakuna siku niliwahi kumwambia Mungu, leo nimezoea uwepo wako na naweza nikafanya vyovyote ambavyo ni nafsi yangu na mwili wangu. Lakini kila majira ninapokuwa mbele za Mungu na kuwa mdogo kumsikiliza yeye, afanye kila anataka katika maisha yangu. Simzoei Mungu. Ndio maana nikasikia mwalimu anafundisha leo asubuhi, anasema hekima inatupa ufunuo. Hekima inafanya vitu vipya. Ukiona unafanya vitu vile vile siku zote, ujawa na hekima. Lakini kasikia anafundisha, anazungumza habari ya kwamba hatutatikiswa, hatutatikisika.
Na hiyo kazi iliyofanyika ikuwa bure. Kanyambo wakati anakuja majira ya kutikiswa, na
Hekima ikuvushe, ikupeleke viwango vingine. Hekima ikupe kujua ya kwamba iko nafasi nyingine. Iko nafasi mwanangu, usilie, iko nafasi. Ulivyo, tunapokutazama uso wako hatuione furaha ya kweli. Hatuoni moyo wako kama umejaa burudani. Kwa nini? Unawaza juu ya yale yaliyokuzunguka. Lakini acha hekima leo mchana ikwambie kazi iliyofanyika pale kwenye mti ilimaliza kila kitu. Pigie makofi Yesu. Pigie tena Yesu makofi mazuri. Pigie Yesu tena makofi mazuri. Kila mmoja mshike mtu hivi nilivyomshika brother hapa. Mshike hivi mikono yako yote miwili. Kila
Mwambie Bwana, huyu ni shujaa wako. Mwambie Bwana, mwambie Bwana ya kwamba kazi uliyoifanya pale Golgotha mimi ninaitambua. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, hivi ndivyo kanisa la Jehova linajengwa, hivi ndivyo kazi ya ufalme inajengwa. Mwambie Bwana, mwambie Bwana kwa ajili yake. Mwambie Bwana, usinene kwa lugha, lakini tamka maneno ya Kiswahili ambayo natamani kuona yanatimia. Yatamke juu ya maisha yake, yatamke juu ya biashara yake, yatamke juu ya watoto wake, yatamke juu ya ndoa yake, yatamke juu ya huduma yake, yatamke, yatamke, yatamke maneno mazuri. Sema, ninatangua maneno mabaya yale yaliyotamkwa juu yake, hata kama yalitamkwa na bibi yake. Tangua maneno mabaya juu yake, tangua maneno mabaya juu yake, tangua laana iliyotamkwa, tangua laana iliyotamkwa, tangua laana kwa jina la Yesu, tangua laana. Leo akiwa mtoto mdogo, yawezekana wakati wa makuzi ya kana yalitamkwa wakati amelala, yawezekana yalitamkwa wakati kitovu chake hakijadondoka. Kila neno baya lililotamkwa.
msongamano. Wazee naweza kuwasaidia kidogo pale. Naona kama unataka kuwepo msongamano hapo, ili watu wafanye vizuri. Saidia hapo kwenye chombo ili usiwepo msongamano. Unaweka tu toleo lako, unachukua mkate, unaweka kwenye toleo lako. Alafu na wewe blaza, unaweza ukasahaulika wewe huko kwenye maspika huko, na ninyi mnajiunga huko. Ndio maana leo praise tumesema, na ninyi mabodyguard huko mnajiunga, na ninyi wewe kwenye waya hapo unajiunga. Unaweza ukashangaa tumemaliza. Niwekee kwa chini mama, weka kwa hapo. Sawa. Unaweka toleo lako, unachukua.